Okay guys, leo naendelea kuzungumzia kuhusiana na kitabu changu kipya ambacho kinahusiana na Fountain of Youth. Hii ni historia ambayo watu wengi sana wamekuwa wamesearch, Alexander the Great amesearch, na explorer mkubwa kabisa ambaye anajulikana duniani kwa kutafuta Fountain of Youth au chemchemu ya ujana anaitwa Juan Ponce de Leon. Yeye alikuwa pamoja na Christopher Columbus mwaka 1493, 16th century, 1493. Yeye ndo alikuwa na search hiki kitu, na inavyosemekana katika historia katika hiyo miaka 1490 huko, alienda kuna kisiwa fulani kinaitwa Saint Augustine. Ni kama kisiwa, sio kama ni sehemu. Wengine wanasema kisiwa, wengine wanasema ni sehemu ambayo ipo huko karibia na Florida huko. Florida kuja huko chini chini huko Marekani pamoja na. Kwa hiyo kitu ambacho kilichotokea ni kwamba baada ya kufanya utafiti wake, inavyosemekana ndo hiyo sehemu akaja kuipata, lakini kiuhalisia, yani ule uhalisia wa kawaida kabisa, huyu jamaa uhalisia wa kawaida kabisa huyu jamaa, uhalisia wa kawaida kabisa wa siku zote kwamba huyu jamaa alikuwa na search hii nani Fountain of Youth, lakini ukweli ambao upo hakupata, japokuwa watu wengi wanaamini kwamba alifanikiwa kuipata hiyo sehemu, ila kiukweli. Lakini Fountain of Youth ni nini sasa? Fountain of Youth wanasema ni chemchemu ya maarifa, ha? Ni chemchemu ya uzima, chemchemu ya ujana, kwamba mtu alikuwa akiingia hata kama akiwa ni mzee, alikuwa akiingia upande mmoja wa hiyo chemchemu, akitoka upande wa pili anatoka akiwa kijana mwenye umri wa miaka 32. Sawa? Hata kama wewe una miaka 32, basi ukitoka hapo utaenda na utapata, unasema utapata nini? Utakuwa unaishi maisha yako yote hauzeeki, utakuwa katika umri ule ule ambao mtu mwenye nguvu na nini na nini. Yaani hautozeeka maisha yako yote. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho kipo katika hii myth ya Fountain of Youth. Na story hii imeanzia miaka mingi sana, miaka mingi sana iliyopita. Alexander the Great naye alikuwa anatafuta hiko kitu, na inasemekana kuna myth nazo zilikuwa zinaendelea kwamba kuna jamaa alienda kuna nani gani sijui huko, kuna mto gani sijui huo mto walivyoingia, alikuwa yeye na mke wake, wote walikuwa wazee. Walivyoingia, alivyotoka huyo mzee akawa kijana, mke wake hakutoka, yani hakuonekana kabisa. Inavyosemekana yule mke wake baada ya kuingia mule ndani akakaa muda mrefu kwenye huo mto, yani kwenye hiyo chemchemi. Kwa hivyo kama muda mrefu akapitiliza, akawa mtoto, hakuwa mtu mzima tena. Kwa hiyo kuna simulizi nyingi sana ambazo zinatokea katika hii Search of Fountain of Youth, lakini kwa yote na yote ni ile search ya binadamu kuja kutafuta na kutaka hali ya kuja kuwa kijana milele. Ni sawa sana wimbo fulani ambao aliuimba msanii mmoja hivi mkubwa sana wa Marekani, miondoko ya kufoka foka hip hop, anaitwa Jay-Z. Yeye anasema kabisa kwamba forever young. Don't you wanna be forever young? Je, hautaki wewe kuwa kijana milele? Alikuwa anamaanisha nini? Anamaanisha umri wa ujana ndio umri ambao mtu ana energy, anaweza akafanya kitu chochote, ana risk vitu vingi. Ukishafikia uzeeni, zile ambitions zote ambazo zilizokuwa ujanani zinakuwa hazipo. Sawa? Unajua kabisa umri ushakutupa mkono. We hata kama ulikuwa na malengo yako kichwani, yanakuwa tena hamna, unakuwa laiza na watoto tu, wao ndo wapushi waendelee kuwa na malengo yao. Lakini wewe unakuwa ushafika tamati. Kwa hiyo hii hali ya watu kutaka kuwa vijana tena, mtu ukishamaliza ujana, umeshaingia kwenye utu uzima na umri wa makamo, unakuja kuona sasa, kumbe nilivyokuwa kijana vitu hivi na hivi nilikuwa nafanya, lakini leo hii siwezi kufanya. Ndio ikawapa watu kiu toka miaka ya zamani ya kuweza kutafuta sasa jina au kutafuta sehemu ambayo. Kwa hiyo Juan Ponce de Leon yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kusearch hiyo kitu, lakini wengine wanasema kwamba Walisema hivyo ili kumuona kama ni foolish, kama ni nini, yani kama, lakini kiukweli hivyo vitu vipo toka miaka hiyo. Na kwa nini vipo? Vimeandikwa mpaka kwenye makaratasi. Alexander the Great alikuja hadi Afrika, alikuwa anataka kwenda hadi Ethiopia, nasikia kwamba huko alisikia kuna jamaa au majamaa wao ndo wanatoa, wana sehemu, kuna priest ambaye yupo huko, kuna sehemu ambayo watu wakienda huko wakioga hayo maji, wakitoka huko wanatoka wanakuwa vijana, ni hawazeeki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetokea muda mrefu na bado watu wanakitafutia vitu vingi sana ili waweze kufanikisha malengo yao. Mlengo mojawapo kubwa ambalo watu wengi sana duniani wanatamani ni kuishi maisha marefu, ni kuwa ujana tena. Kwa hiyo hapa sasa ndo tunakuja kwenye kitabu hiki cha Fountain of Youth. Hiki kitabu kinamaanisha nini? Inawezekana jina likawa tofauti na malengo ambayo nimeyalenga, lakini haya malengo ni kwamba kitabu kinahusiana na mambo ya chemchemu ya ujana. Kinahusiana vipi sasa? Maana yake ni nini? Katika maisha ya toka miaka hiyo watu wengi sana wametafuta jinsi ya kuweza kuishi muda mrefu. Kuna bilionia fulani anaitwa Peter Thiel. Yeye mpaka leo hii ana search kutafuta dawa ya kuwa immortal. Sawa? Maana yake immortal ni wale mtu ule ambaye hauwezi kufa. Yaani unaishi tu miaka yote. Sawa? Ehe. Kwa kuna wengine wanasema ataipata kwa sababu kuna sijui kuna baadhi ya vitu yeye anatumia sana sayansi ili kuweza kukamilisha hiyo dhima yake, lakini kuna watu wengine wanampinga wakisema kwamba maana halisi ya ubinadamu au hali ya binadamu, maana ya maisha ya binadamu inakuwa maana kwa sababu sisi ni moto, kwa sababu kuna viumbe wengine wanatuonea wivu sisi kuwa moto. Yaani kuwa moto maana yake kuwa tunakufa. Sasa hakuna maana ya mtu kuweza kufanyaje? Kutafuta ile hali ya kuishi milele. Okay, hatuwezi kwenda huko, tunaweza tukaenda huko, tuna hivyo vitu vingine vyote. Lakini kitu gani ambacho tunamaanisha hapa? Katika hivyo vitu vyote unakuja kugundua kwamba watu wengi wanapenda waishi maisha marefu. Sasa ili tuweze kupata na kuweza kujua kitu gani ambacho tunaweza kukipata kwenye hii hali ya kuweza kuishi maisha marefu, kuna vitu vingi vingi mno, na kwenye hiki kitabu nimeviandika vingi sana jamani. Mkipata kopi ya hii kitabu chukua, soma. Nitakuwa nauza bei rahisi sana, nahisi nitakuwa nauza 10,000 tu. Soma, angalia hivyo vitu ambavyo inawezekana kwa hivyo, utashangaa ni vitu vizuri sana ambavyo vitakuongezea umri wa kuishi, japokuwa tunavichukulia poa, ila wenzetu ndio vinavyowasaidia. Okay, now ngoja tuingie kwenye kipengele kimojawapo au pointi mojawapo ambayo ipo inawasaidia baadhi ya watu kuishi maisha marefu. Okay. Hivi ushai kupitia hii hali kwamba umekaa, yani tuchukulie umekaa katika maisha yako wewe ambayo yanaendelea leo hii, umekaa okay, mbona kuna mifano mingi sana ambayo okay, ngoja tuongelee mfano mwingine kwa sababu kuna pointi nyingi kiasi kwamba naogopa nisije nikazitoa nyingi alafu ukashindwa kupata utamu ambao upo. Kwa hiyo moja wapo inahusiana na hii hali ya mtu kuweza kutoa vitu ambavyo vipo moyoni. Okay. Je, umeshawahi kupitia hii hali kwamba una kitu kipo moyoni mwako kinakuunguza kweli kweli? Sawa, yani unatamani umwambie mtu lakini unashindwa. Unatamani umwambie mtu lakini unashindwa. Mwisho wa siku unasema bwana, hii siri yangu mimi nitakufa nayo. Kinachotokea baada ya muda kwenda na kwenda, yani ile hali ya moyo wako kuumia na wewe kuungua ndani kwa ndani haishi mpaka siku yoyote ile ambayo utakayo kwenda kumwambia mtu yoyote. Okay. Hii hali ipo katika hatua mbili. Kuna hatua ya kwanza, nitakutolea mifano miwili, sio hatua mbili. Natoa mifano miwili. Mfano wa kwanza nitawatolea kuhusiana na kuna kitabu fulani kipindi cha nyuma. Hii story tulikuwa tumepata kutoka kwa hawa wanani. Story zile za nyuma nyuma hizi tulivyokuwa shule ya msingi. Kwamba kulikuwa na kijana mmoja, kulikuwa na kinyozi mmoja ambaye yeye alikuwa anaenda kumnyoa mfalme. Na yule mfalme alikuwa Muda wote anafunga kilemba. Sababu ya yeye kufunga kilemba yule mfalme ilikuwa alikuwa na masikio marefu. Sawa? Alikuwa na masikio marefu kama ya punda. Kwa muda wote alikuwa anafunga kilemba ili kuficha ile aibu yake yale masikio isionekane kwa watu, kwa sababu anaonekana kama mtu abnormal. Kwa hiyo kinachotokea nini? Kilichotokea ikawa kila siku yule kinyozi akienda kumnyoa anashangaa yale masikio, lakini alikuwa ameambiwa hii siri ikitoka kwa mtu mwingine yoyote tutakujua kabisa wewe ndio ulioitoa. Na unajua kipindi cha enzi za ufalme za nyuma alikuwa hadi kwa kweli kweli. Yaani ukifanya kitu chochote cha kumuuzi mfalme unachinjwa, shingo yako inatolewa. Kwa sasa yule jamaa alikuwa amekaa na lile donge moyoni muda mrefu, anashindwa kumwambia mtu. Kwa alichofanya ikawa akitoka, alichofanya ikawa kuna siku akaenda porini, akaenda chini ya mti akachimba shimo, yaani kwenye shina la mti pembeni pale akachimba shimo kubwa, alafu akaweka mdomo wake kwenye lile shimo, akawa anaongea sasa, anatoa yale yaliyokuwa moyoni. Akawa anaimba, mfalme ana masikio marefu kama punda, mfalme ana masikio marefu kama punda, mfalme ana masikio marefu kama punda. Kwa hiyo ile hali ikawa inamtoa lile donge moyoni lisiweze kumuumiza na kumuunguza na kumsababishia maumivu yasiendelee. Kwa kilichotokea baadaye ndio hivyo, story ikaendelea huko, sijui mti nao kaongea na nini, hizo story. Lakini hapa nilichokuwa namaanisha nini? Nilichokuwa namaanisha kwenye hali ya kawaida, ukiwa na kitu moyoni, ukiwa na hasira moyoni, ukiwa na kitu chochote, unahitaji mtu wa kuweza wewe kusikiliza. Sasa wenzetu wa nchi za nje, mind you that, wenzetu wa nchi zilizoendelea wanaita psychiatrist, wale watu ambao wanatoa huduma ya kuweza kumsikiliza mtu anaongea nini, yani wanakusikiliza wewe matatizo yako, alafu wanakushauri. Sawa? Yani ule ni utamaduni wao, kwa sababu mtu akiwa na matatizo akienda kuongea mbele ya yule psychiatrist, kinachotokea ni kwamba yule psychiatrist yeye ameshapewa, yani ameshapewa matatizo, yani ameshasikia matatizo ya watu wengi sana. Kwa hiyo hiki kitu ni kwamba yeye hana shida nacho tena. Sijui umenielewa kwamba yani anajua matatizo ya watu wengi. Anajua matatizo ya watu wengi. Kwa akimwambia hizi zile siri zake, yeye anakaa na siri za watu. Kwa mtu anaweza kwamba bwana, mimi natamani hata kujiua. Kwa hiyo yeye anamwambia bwana, hapana, hautamani kujiua kwa sababu kuna hii na hii na hii. Unajua mtu fulani alikuwa na tatizo zaidi ya lako. Hivi na hivi. Unajua anampa ushauri ambao unakuja unamwezesha wewe kumponya matatizo yake, anakuwa katika hali ya kawaida. Sawa. Kwa hiyo katika hii hali inamsababisha huyu mtu wa kawaida ambaye anaenda kukutana na psychiatrist anapona, anakuwa mzima. Baada ya kuwa na maumivu moyoni, anapona, anakuwa mzima. Utamaduni huu sisi wa Afrika na wa Tanzania, Kiafrika in short, haupo. Sawa? Hiki ni kitu kimojawapo ambacho wenzetu kinawapa nani sana, kinawapa unafuu wa maisha na wanakuwa na maisha marefu kwa sababu wana watu wa kwenda kuwaambia matatizo yao. Sisi Kiafrika Afrika hatusemi. Kinachotokea sasa, mtu anakuwa na donge moyoni. Kwa mfano, wale watu waongeaji mara nyingi huwa na maisha mazuri na furaha. Kwa sababu gani? Mtu mwongeaji ukimnani tu, ukimuudhi kidogo anakupa hapo hapo. Ukikasirika utajua mwenyewe. Yeye anakupa, anapita hivi. Maana yake dongo lake moyoni linakuwa lishatoka. Sawa? Kingine, kuna watu hao ambao ni wambea. Wao wanaishi maisha marefu kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ukimpa siri yoyote lazima aende kumwambia mtu mwingine. Kwamba yani hawezi kukaa na kitu moyoni. Akienda kumpa mtu mwingine basi moyo wake unafanyaje? Moyo wake unakuwa safi kabisa, yani anakuwa yupo katika hali nzuri. Haya sasa, kitu gani ambacho kinatokea kingine? Katika hali hii sasa tunakuja kukutana na watu ambao wana hivi vitu vimejaa moyoni muda mrefu kiasi kwamba vinawaletea hadi matatizo, vinawaunguza moyoni. Kitu kikiwa moyoni usipomwambia mtu, usipoenda kuomba ushauri kwa mtu, usipofanya hivyo vitu, kinachopelekea ni kwamba wewe hali yako ya kawaida, self esteem yako inashuka na unakuwa upo katika hali mbaya zaidi kuliko mtu mwingine wote. Haya, sasa kuna movie fulani inaitwa The Purge. Sawa, ilitoka ya kwanza nahisi ilitoka mwaka 2013 mpaka saizi na series zake. Sawa? Hii movie imepata rate kubwa sana na watu wengi wameipokea kwa sababu sio tu inaonyesha jinsi gani watu wanavyouana, hapana. Yaani humo ni mauaji ya kufa mtu. Lakini ile idea iliyokuwepo. Sawa? Hiki kitu inabidi nimrekebishe. Kuna mtu fulani alikuwa anasema kuna watu fulani kwenye kipindi fulani hivi cha radio fulani alikuwa anasikiliza, wakawa wanasema China wana utamaduni wa kuwa na nani, yani wana China wana utamaduni wa kunakuwa na nani na kunakuwa na kwa mfano labda katika sehemu fulani kunakuwa na chumba ambacho wenyewe wanaita, kuna sehemu yani ambao wanaita sehemu za kutolea hasira China. Kwa hiyo hizo wanasema zilikuwepo toka muda mrefu. Lakini hapana, hii sehemu hazijakuwepo muda mrefu. Hii sehemu zilianzishwa mwaka 2000 kama sijakosea, kama mwaka 2010 hivi ndo zilianzishwa. Yaani hiyo sehemu unakuta watu wameandaa chumba, mule ndani unaweka TV labda mbovu, unaweka nini, unaweka nini. Wewe unaenda kulipia. Kitu unachoenda kufanya ni kwenda kutoa hasira zako. Sawa? Yaani wewe unaenda kutoa hasira zako zote ulizokuwa nazo. Maana ukifika mule chumbani unapewa labda rungu, unaanza kupiga mavyombo, unapiga, unapiga, unavunja hiki, unavunja hiki. Yaani unafanya vile ili ku cleanse your soul. Kutoa zile hasira zako ili uwe huru. Sawa? Hiyo ni njia moja. Kwa hiyo hii nilikuwa narekebisha tu kwa yule jamaa kwamba anasema hii system ilikuwa zamani. Hapana, haikuwa zamani, imeanzishwa hivi karibuni. Na hii si mwaka 2010 kuja huku ndio ilianzishwa, sio kurudi nyuma, hapana. Hiyo kama kurudi nyuma inawezekana, lakini inawezekana kama sina data maalum, lakini mimi ni source ambayo niliyoiona ilikuwa ni BBC walitoa mwaka kama sio 2010 2012. Haya, kwa hiyo tunarudi kwenye movie yetu ya The Purge. Hii movie inahusiana na nini sasa? Hii movie inahusiana na kwamba idea yake ni kwamba kufikia miaka ya 2000 mpaka 2021, nchi ya Marekani imekuwa na wanaita population imekuwa kubwa, alafu unemployment rate imekuwa population ipo kubwa, unemployment rate imepanda, kwamba watu wamekuwa wengi, alafu ajira hakuna. Kwa kama ajira hakuna, crime rate inaongezeka. Inamaanisha watu watakuwa hawana kipato, watu watakuwa wanalala mapolini, watu wanakuwa wapo katika hali mbaya. Crime rate inaongezeka. Ikiongezeka crime rate, kinachotokea maisha yanakuwa ni magumu. Yaani maisha yanakuwa ni magumu kwa ujumla. Kwa hiyo maisha yakiwa magumu, unatakiwa ufanye nini sasa? Sawa? Maisha yakiwa magumu, kinachotakiwa mfanye, maanake hali itazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo wao, serikali ya Marekani kama Marekani, kulingana na hii movie ya The Purge, wakaamua kuanzisha system ambayo kuna dada fulani hivi alikuwa dokta gani sijui, yeye akasema hebu tufanye experiment ya The Purge. Hiyo purge maana yake ni kwenda kutoa hasira zako. Ndani ya mwaka mzima inatakiwa siku moja ambayo yani zile crime zote zinaruhusiwa, ubakaji unaruhusiwa, kulawiti inaruhusiwa, kuua inaruhusiwa, kuwapiga mtu kutumia silaha inaruhusiwa, yani vitu vyote vinaruhusiwa ndani ya masaa 12. Kwa hiyo inaanzia saa 12 kamili ya jioni mpaka kesho yake saa 12 ya alfajiri. Kwa hiyo hapo katikati, yani wewe fanya chochote unachoweza. Kwa hiyo kama ulikuwa kuna mbaya wako unamtafuta, unamtafuta, unampiga mambo. Kama na, yani umeona? Kwa hiyo idea hiyo ilikuja kwa sababu gani? Idea hiyo imekuja kwa sababu wanasema watu wanakuwa na, siwezi kusema kwamba naisupport au sisupport, hapana. Hiyo ni idea kulingana na director wa hiyo movie alivyo direct. Lakini hiyo ipo kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba watu wana vitu vyao moyoni. Kwa bwana, ukiwa na kitu chako moyoni, usimfanyie mtu nani yoyote. Ikifika siku ya The Purge, unaanza kumtafuta mbaya wako. Sasa kibaya zaidi ni kwamba siku ya The Purge ilivyo, wewe unamtafuta mtu, mtu mwingine naye anakutafuta wewe. Umeona? Mtu mwingine naye anakutafuta wewe. Kwa hiyo inakuwa ni vitu ambavyo wewe mwenyewe inabidi uwe makini ukiona, kwa sababu ukiwa unamlenga mtu na mtu mwingine naye anakulenga wewe. That's the idea. Hiyo ndio idea ipo ambayo ipo kwenye The Purge. Na kitu kimoja au viwili ambavyo vipo ni kwamba ilikuwa ni idea nzuri sana ambayo Wanaita the founding fathers, NFFA. Wao iliwasaidia kwa sababu ile nchi ya Marekani ikarudi ikawa katika hali ile ya kawaida. Sawa? Ikawa katika hali ya kawaida. Maana yake hali ya kawaida inamaanisha crime rate ikapungua, employment zikawa zinaongezeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila siku ikifika the purge, watu wanauana sana. Watu wakiuana sana, population ya watu inapungua. Lakini sitaki kuzungumzia hiyo the purge. Kitu ambacho nataka nikuzungumzie, maana halisi ya hii kitu ni kwamba jamani, tunahitaji kutoa vitu vilivyokuwa moyoni. Sasa watu wengi utakuta wanabaki na vitu moyoni. Kitu kiwa nacho moyoni, kinachotokea kinakula. Yaani lazima kiwe kinakula, na kinakula kweli kweli, sio kidogo, yani kinakula kweli kweli. Yani utashangaa mtu anakosa nani kwenye wanaita nuru inapotea machoni, anakuwa na hali mbaya. Shida kubwa labda ana chuki na mtu fulani, au mtu fulani kamwambia kitu fulani kinamuumiza moyoni, au kafanyia kitu fulani anachukia, hawezi kumwambia, hawezi kwenda kutoa hasira yake sehemu yoyote. Mwisho wa siku anakufa na wanaita nini, wengine kijungujiko, wengine wanaita jiba la roho sijui. Umeona, that's it. Lakini kwenye hiki kitabu cha Fountain of Youth, Chemchemu ya Ujana, Maisha Marefu Kuongeza, nitakufundisha na tutajifunza jinsi gani unavyoweza wewe kutoa hivi vitu moyoni na kuweza kuishi maisha yale ambayo yanatakiwa. Uwe huru, uachane na hivyo vitu, usiweke madongo moyoni, wanaita holding grudges. Grudges ukizihold zinakuumiza wewe. Ni sawa sawa na kuna jamaa fulani hivi alitumia msemo kwamba watu wanaosamehe wale ndio heroes, sababu ukisamehe unaonyesha wewe ndio una nguvu kuliko yule mtu ambaye hasamehe. Huu msemo mimi nilikuwa naupinga kweli kweli, lakini nikaja kupata maana yake. Maana yake ni kwamba yani wewe kwa mfano mtu amekufanyia kitu, usipomsamehe kinachotokea unajua nini? Yani usipomsamehe kinachotokea, yeye anaendelea na maisha yake, anakuwa hata kuwazi wewe, lakini wewe utakuwa unamwaza yeye kila siku. Na hao watu wa motivation speaker wengi wanakuambia ili kile kitu kitoke moyoni mwako kikisikule, kwa sababu kinakula afya yako na soul na body and your soul ilivyo. Unatakiwa uende kumwambia yule mtu, bwana nimekusamehe, au basi jiambie tu wewe mwenyewe, bwana nimesamehe. Ah, hiki kitu bwana nimesamehe. Kama unamdai mtu unamwambia bwana hiyo hela nimesamehe, basi alafu inatoka kabisa moyoni, yani unaona it's just a normal thing. Lakini bado ukiwa unakiendelea kuking'ang'ania kwamba mtu fulani mtu fulani, na hiyo issue hata mimi ishai kunitokea, si binadamu wote tupo bwana. Kuna kipindi kuna mtu anakufanyia ubaya, rafiki yako kabisa anakusaliti, mimi mwenyewe nishai kuwasaliti wenzangu nao wameshasaliti. Kwa ndio maisha jinsi yalivyo. Kwa kuna mtu nikawa nimemng'ang'ania, yaani huyu simsamehe, lakini mwisho wa siku sasa kwa nini simsamehe wakati aniingizi kitu chochote? Life goes on, maisha yameshaenda, yeye ana maisha yake, mimi na maisha yake. Inawezekana hata yeye mwenyewe hata nikumbuki, lakini mimi bado namkumbuka kwamba huyu mshenzi alinifanyia kitu fulani, mpumbavu, nikimkamata siku. It doesn't work that way. Maisha yako yataendelea kuwa magumu na utaishangaa hali yako inazidi kudeteriorate na unakuwa katika hali mbaya. Okay guys, have a nice day. Jani, karibuni na subirieni kitabu cha Chemchemu ya Ujana, mtapata vitu vingi sana vitakomsababisha mtu aweze kuongeza maisha yake na maisha yake yaweze kuwa mazuri. Have a nice day guys. Love you.